Anna Aba Hurairah radhiyallahu anhu akhbarahu, kwamba Abu Huraira alimsimulia Sa'id Tabi al-Jalil Sa'id ibn Musayyib, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallam amesema, idha qulta li sahibika ansit, pindi utakaposema kumwambia mwenzio alikuwa pembeni yako, ansit, nyamaza, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutub, alikuwa khatibu anatoa khutuba, faqad laghauta, ika wewe umefanya laghau, umefanya jambo lisiokuwa na faida, umefanya jambo la kipumbavu. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa maana faqad laghauta ay qulta laghaw, umesema neno la kipuzi. Huwa al-kalamu al-mulghi saqit al-batil al-mardud, sawa ni neno la kipuzi, saqit, halina faida yoyote, batil la kibatil, al-mardud, umerudishiwa mwenyewe na jambo lako hilo. Wazi. Waqila maanahu qulta ghaira as-sawab, umesema jambo ambalo si sawa sawa, pindi utakapomwambia mwenzio nyamaza siku hiyo. Waqila takallamta bima la yanbaghi, vile vile imesema maana yake kwamba umezungumza jambo ambalo halikupasa kuzungumzwa wewe na wewe. Fa fi alhadithi an-nahyu an jami'i anwa'i al-kalam hala al-khutba, ni makatazo ya maneno yote kipindi cha khutba. Wazi kwamba inaifai mtu akaongea. Sasa huyu ni yule ambaye yunkirul munkara, anayekataza uovu wa yule anayeongea. Sasa sikwambii yule ambaye ndo mwenyewe sana anaongea, labda kapigiwa simu, halo bwana, niko msikitini hapa bwana, Ijumaa leo sasa hutuba. Simefahamiana? Yani huyu yani ndo kafanya si balaa zaidi. Ikiwa yule mwenzie anamwambia bwana pole pole, bwana nyamaza. Huyu aliyemkataza, aliyemnasihi huyu anakuwa amefanya neno ambaye batil mardud. Sasa huyu mwenyewe inakuwaje? Na hii yote kwamba huyu aache huyu mmoja, yakionekana na imamu kule khatibu akimwona anaweza kumzuia. Sisi tumefahamiana, anaweza kumzuia. Sababu unaweza ukamwambia bwana jamaa, na yeye akaita tulia, nyamaze nini wewe, mbona ingilia mambo ya watu wewe? Tayari shughuli za pashaharibika kabisa, yani zogo lichaanza. Kama jambo abebe mwenyewe huyu. Kwa siku ya Ijumaa ndio watu tunyamaze. Wazi? Aiyo.